Yesu yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida, aweza. Hapana, yu pekee, yu pekee. Nataka nimalize kwa sababu ya muda. Njoo mwanangu, ulikuwa naongea, njoo tu, kuna kitu nataka nitengeneze hapa niondoke. Okay, nilitamka nini ambayo ulikuwa unazungumza? Alafu nimalize hapo. Kuna watu mtaondoka mmeshaona kitu kikubwa katika maisha yenu. Sema amen. Nilitamka nini?
Ulinitamkia kwamba utaenda nyumbani utaona kitu kinachomaliza vitu vyako.
Kinachomaliza vitu vyako
Baba, nimefika nyumbani sijamteremsha hata yule mjukuu wangu mdogo.
uliokuwa unambeba.
Nilikuwa nimetoka kikundi, njaa inaniuma. Nimefika nyumbani nikamwambia mtoto, hebu nipe maji ya kunywa maana njaa inaniuma, nimewahi kwenye maombi. Nilipokaa tu kwenye kiti pale, mtoto anaenda kuniletea maji ya kunywa. Kufanya hivi pazia, akaniambia mama njoo, kwenda. Ni nyoka kobra amekaa hivi ananisubiri. Bila shaka
Na nilitamka mtakwenda kuona nyoka.
ndio, na nilipiga simu saa hiyo hiyo akaniambia bado niko madhabahuni.
Kwa hiyo umetoka hapa, yani nimetamka neno, umefika nyumbani ukanikuta neno limefanya kazi.
Ndio nimekuta. Ukaniambia muue, nikamuua kweli. Lakini nilikuwa naogopa maana sio nyoka huyu wa kawaida, mimi ngozi yake kama chuchui. Bila shaka alipigwa picha, alikuja kuonyesha kuja kuonyesha ni nyoka wa tofauti, sijawahi mimi kumuona.
Niliona siku hiyo.
Lakini nikapata ujasiri,
Sasa sikiliza, ngoja nitoe mfano na nitoe maelezo kidogo. Tunapo watu wanasema mwakemea nyoka nyoka nyoka. Watu wanasema wache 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 wako wapi? Nyamazo ni pongo. Muombe Mungu akupe macho ya kuona. Wachawi wamejaa, wapo tu, shetani yupo. Mahali watu wa Mungu wapo, shetani ana watu wake. Na shetani amewekeza kila sehemu. Makanisani utakuta tena madhabahuni ndo wamejaa. Unaweza kukuta yani wachawi unaweza kawa ndo wazee wa kanisa, ukaweza kuwa mashemasi, kama una macho ya rohoni madhabahu inatekwa. Ndio maana makanisa mengi yametekwa. Wewe unaenda kanisa unasema watumishi wa Mungu, unakuta mtu ana pesa, analinda watumishi wa Mungu, anabeba watu, kumbe ni Freemason aliyeshindikana, anateka mpaka madhabahu. Ndio maana ukija hapa, ukija na pesa zako, kaa kwenye kiti. Hatuangalii matajiri hapa, tunaangalia wale wenye moyo wa kumwabudu Mungu, wanaotaka kumuona Mungu. Hatutaki matajiri. Yaani aje maskini, aje aliye nayo, aje asiye nayo. Kaa nyenyekea, upokee kutoka kwa Mungu. Na usitoe tu kuone, usitoe sadaka yako tu kuone, toa Mungu akuone. Maana haunipi mimi. Halo? Madhabahu nyingi zimetekwa kwa sababu kuna watu wanaleta sadaka, wako karibu na madhabahu, kumbe ndio wachawi. Nguvu ya Mungu haionekani kwenye madhabahu. Watumishi wengi wamefekwa kwa njia hii. Lakini kuhubiri wanaweza wakafikiri ni utani. Mungu alionyesha siku moja madhabahu nyingi zimetekwa. Kanisa ni mahali ambapo watu wanatakiwa kenda wagonjwa wapone. Kanisa ni mahali pa kurejesha amani. Kanisa ni mahali ambayo hata watu wakiwa na matatizo wakienda warudi hawana matatizo. Lakini ukiona madhabahu unaenda una mzigo huo huo, unarudi na huo huo mzigo, kuna tatizo pale. Hello? Hello? Nikatamka ukakuta nyoka
nikakuta nyoka. Sasa nikasema huyu nyoka nitamuaje maana hakuna mwanaume hapa, lakini nasema nimekanyaga madhabahu ya Alfa na Omega.
na nguvu tayari.
Ina nguvu tayari, nivalishwa nguvu ya uungo sijui, nikamwambia mtoto lete fimbo.
Nguvu ya uungu.
Siku hiyo ndo nakumbuka.
Nilikuwa nimefanya somo la uungu. Yaani uungu wa kimbingu.
Wa kimbingu.
Haleluya.
Nikashika
Leo nakuvalisha roho ya uungu ukawe kama Mungu. Hebu sema leo nitakuwa kama Mungu.
kama Mungu.
Unajua watu wanashangaa kwa Biblia imeweka, kasome kitabu cha Yohana. Yesu akasema mtakao wasamehe dhambi wamesamehewa, sio Mungu. Mtakao watamkiwa wamepona, wameponywa. Na hii madhabahu ina agano la kutozikazika ovyo. Hivi kuna mtu ananielewa maana? Hii madhabahu ina agano la kutozikazika ovyo. Sema basi hapa haizikiziki mtu ovyo. Yaani ukishajiunga na hii madhabahu Nakufa na miaka mingapi sasa hivi? Nilimwambia Mungu wakati ananiita, Mungu kama unaniita, okay, unaniita kabisa. Mimi jamani, sijaja kujiingiza kwenye utumishi huu. Hapana, tangu nikiwa mdogo. Nafikiri mzee wangu babangu pale Baba Nuri, karibu sana. Piga baba makofi jamani. Leo sio Jumapili tumekutana, lakini karibu sana. Lakini tangu siku nyingi mimi nilikuwa nahubiri. Nikaja nikaacha utumishi, nikaenda Ituzidi, nikaenda nikazamia, nikachukia kitu kinachoitwa utumishi. Yaani nikimwona mtumishi naona kichefuchefu. Nikaanza kupanga kuwa mfanyabiashara, niache utumishi. Kwanza utumishi yenyewe unapita pita kwenye msimu na ubiri ubiri tu, kelele tu, hamna pesa, hamna chochote. Na tayari kule kazini nimeshaonekana, nyota imeonekana, nimependwa na Muhindi. Muda ananiambia sasa Elisha, alafu ndo nimeoa mwanamke huyu hapa, ndo nimeoa tu. Yaani ndo nimeoa. Alafu ndo nimepandishwa level, mshahara unazidi kuwa mkubwa. Alafu ndo mwingine ananiambia Elisha, sasa inaonekana kazi yako ni mkubwa. Nilikuwa nje nikamfundi wa kusimamia watu line na production kile unalipo kwa hiyo kazi ilikuwa vizuri. Kwa hiyo kule Muhindi amenipenda, kwa ananiambia na kuongezea mshahara, alafu hutabaki kwenye nafasi, unakuwa in charge. Alafu kuanzia leo, alafu ndo naandika barua, naomba ni resign kazi. Mungu ananiambia acha kazi kanitumikie. Nikamwambia Mungu, kazi ipi? Ya kitumishi. Kwanza mimi sijui kuongea. Ya kijinga hii kazi kabisa. Siendi. Mungu ananiambia usipoenda nitakuwa. Niliponea safari kama nne kuuawa. Nilipita kwenye mateso makali. Mungu ananiambia usipoenda, niliwahi kuambia usipoenda nitakuwa. Kuna watu wangu wanateseka. Mungu wapi? Ikiushi. Ikiushi. Aja. Ikiushi. Najulikana Ikiushi, niliwahi kuwa mteja pale madukani. Ikiushi, watu Ikiushi na wafahamu. Hii urumeti hapa nafahamu ni wavuta bangi, wakorofi. Naenda wapi? Mungu ananiambia huko huko. Akaniambia Mungu, usipite nyumba kwa nyumba kama watumishi wengine. Nenda tukaombe. Nitaleta watu. Sijakupa kazi ya kupita. Mimi na watu na waandaa uje wafungue. Nitaleta. Kawaida wainjilisti au watumishi wa Mungu wanapoanza huduma, unachukua begi na Biblia, haleluya. Hadi nahubiri injili neno la Bwana. Mungu akaniambia no, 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 umepitwa na wakati. Una nguvu kubwa, wewe omba, fungua anga, watakuja. Na wamekuja, si umekuja jamani? Nikatandika miezi mitatu naomba. Mungu ananiambia tatizo aliko mwili, tatizo liko katika ulimwengu wa roho. Fungua anga, watakuja, nitawaleta. Shughulikia wakuu wa anga, shughulikia roho zilizokamata watu wanaoteswa, fungu. Na leo nimeomba na leo mnakuja. Nani aliwahi kuniona kwake? Niambie, nani aliwahi kuniona kwake? Mama Nancy aliwahi kuniona kwako? Nani aliwahi kuniona kwa nahubiri? Nani? Napita na begi. No. Na ukija hapa nikikuwekea mikono unapona. Ukifika mitaani unatangaza habari za Yesu. Ukitangaza habari za Yesu wamekuja 10. Ukileta tena na kuwekea mkono. Tena wakati mwingine sikuwekei mkono. Nani yuko Ezekiel yuko wapi leo? Nimemwona mke wake. Anaendeleaje baba? Simama basi mama, mwa nakupenda tu. Njoo hapa mama. Na wengi tu hapa wamefufuliwa. Aliletwa amekufa. Nikamwambia alipotoka yule watu mia wamemfuata Ezekieli. Kwa nini? Mungu aliniambia nitaleta nini? Nitaleta watu. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, amepona mume wako kabisa. Amenenepa. Naona na afya mmepata. Na afya mmepata. Kabisa. Usiache ibada. Ezekieli yuko wapi? Nahitaji unitie. Jitahidi Jumaa aje. Kuna kitu nitakuja kutamka kwenu wawili. Umeelewa? Umeelewa? Usipuuze. Okay. Ijumaa au Jumapili. Awepo, sawa. Okay. Aliletwa mume wake amekwisha. Amesha miezi mingapi aliugua?
Aliugua tangia mwezi wa 3.
Miezi mingapi?
Miezi 6.
Mlimpeleka wapi na wapi?
Nilipeleka sehemu mbalimbali lakini akawa hajapata nafuu. Hiyo siku sasa akawa amezidiwa sana.
Amepoteza fahamu. Wewe ndio ulinipigia simu?
Mimi ndio nilikupigia simu.
Mtumishi, ulisemaje?
Nikwambia naomba
Nije nyumbani kwako. Nifike nyumbani kwako. Wewe umesikia mimi nafika nyumbani za watu? Naomba uelewe, mimi sifiki nyumbani, tukutane hapa. Hapa ndio show. Alipokuja nikakwambia mlete kanisani. Alifika sehemu namfungia nguo, hana fahamu.
Alipoteza fahamu kabisa.
Kila kitu mnamfungia.
Nikakata tamaa.
Ulinipigia unalia kwamba tayari mimi ni mjane mtarajiwa.
Ndio akawa anasema naombeni, maana ilikuwa aliruhusiwa, ilikuwa siku ya Alhamisi ambaye kesho yake Ijumaa ndio nilimpigia simu, alizidiwa sana,
Hakuna mahali hamjampeleka.
hakuna mahali
Aliombewa.
alikuwa anaombewa tu, lakini saa imani yake yani
Haya, mmepeleka kila sehemu. Mkamleta hapa, mmemleta nakumbuka mlimleta anabebwa tu.
alikuwa amebeba kupakiwa kwenye pikipiki yenyewe, alishindwa kupanda, alipakiwa na yule kijana wangu ambaye ni marehemu na mwingine ambaye anaitwa Gideon ambaye anakujaga hapa.
Anashikiliwa. Alipokuja hapa amepona.
Alipokuja hapa, yani kuanzia ile asubuhi, yani tukimpa hata maji ya kunywa au hata maziwa, yani hata kijiko kimoja ya mezi. Lakini alipoletwa hapa, yani alikuwa anafahamu kabisa, lakini
Mume wake alirudi kwanza, mume wake alirudi maana ulikuwa mzee. Mume wake alirudi akiwa anaongea.
alivyorudi alirudi kabisa akasema naombeni chakula changu, maana akala chakula,
Akala chakula na alikuwa hawezi kula. Leo makofi si ya kwako bwana, ya kwa God. Sema fire! Akala vizuri
tukampa chakula akala vizuri. Kuanzia siku hiyo akawa mpaka na sasa hivi.
mpaka leo na amenenepa sasa hivi. Afya imerudi. Sasa hivi ukimwona unampenda tu kwamba niko na mwanaume bwana. Pe Yesu makofi Bwana. Haleluya. Nataka nikutamkie kitu. Kuna kitu mtu anataka kubarikiwa. Kuna kitu tunagonga kwako nataka. Baadaye ukaona aliyekula pesa zako, ukaua nyoka. Mambo yakaenda salama.
Mambo yameenda salama mpaka sasa sina shida.
Mtoto hajahesabu tena pesa.
Hajahesabu tena.
Na wewe unalala kwa amani.
Na mimi nalala kwa amani, kichwa imejaa tu, naimba tu. Sina mawazo mengine tena kabisa.
Sasa hivi ni nyimbo za kimbingu tu.
Yaani naimba tu, waite, waite, waite baba, waite.
Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho. Galilaya, Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho. Galilaya, Yesu alitembea.
Juu ya maji kwa uweza wa Roho.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite baba, waite. Waite, waite baba, waite kwa majina.
Waite, waite Baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite baba, waite kwa majina yao.
Waite, waite wewe, waite kwa jina lako.
Waite, waite baba, waite kwa majina.
Okay. Sasa hivi una amani na ulikuja kulikuwa na mapresha pressure, sukari
Nilikuwa na sukari baba mpaka kwenye mkojo, lakini sasa hivi mimi niko safi, sina sukari.
Ulikuwa na sukari? Wow. Uko clear. Mbona watu wamelala nini? Heshima zako Bwana mahali hapa. Pressure ipo, sukari na takataka zote.
Yaani na amani, akili yangu sasa hivi ni kuimba tu nyimbo za madhabahu.
Basi.
Lakini baba, nilikuwa naomba yule aliyekuwa ananitesa, leti ningelimuona kwenye macho ya mwili,
Mbona yupo?
yaani sijui kweli ningemwambia nini, maana nimeteseka kiasi ambacho mpaka nikasema
Sasa unaonaje nini matatizo uliopitia? Madeni?
hakuna.
Nilipokutamkia siku ile madeni mpaka ulilipiwa.
Nililipiwa hata sina kweli sasa hivi mtu
Nilitamka siku hiyo madeni iliisha. Kwa hiyo ulikuwa unaumwa, uchumi hauna amani.
na sifugi hata kuku baba.
Hata ukifuka ufanikiwi.
Naenda kwenye kikundi na kopa hela nanunua kuku 30 naweka pale. Kesho wote wanasinzia.
Kesho wanasinzia wote.
Naenda kununua ng'ombe na mweka, anakaa miaka 3 4 habebi mimba. Namuuza.
Unamuuza.
Yaani ilikuwa ni majanga. Ndio maana nikamwambia eti ningelimuona huyo mchawi
Majanga kweli. Sasa hivi unafuga inakuwa
ndio naanza sasa moja baba, nina amani. Nilikuwa kuna bustani nilikuwa naotesha, nalima napata karibu 500,000. Wakapiga mpaka mgomba, mpaka mboga.
kila kitu loga.
Kila kitu akapiga. Lakini nikasema madhabahu ya Alfa na Omega ndio yaliyonifungua kabisa.
Mchawi. Ndio aliyekufungua.
Sasa nikaona Mungu.
Ukaona mwanga. Hata akili sasa hivi unayo.
Sasa nafanya kazi
Na nilipotamka ukaona nyoka ukauawa, madeni kichwa kilia, magonjwa kilia, una amani furaha.
kila kitu.
Ulikuwa ulali usiku.
Silali baba usiku.
Ulali usiku.
Silali.
Unakaa mpaka saa ngapi?
Yaani mimi kuna kucha naangalia TV mpaka saa 11. Yaani nikishakula tu ile saa 2, maana kulaga saa 2. Nikitoka pale tena nakula mezani TV pale naiangalia mpaka saa 11. Watoto wote wanalala, baba anaenda kulala, mimi nakodoa macho mtoto.
Mungu wangu.
Yesu alitembea juu ya maji kwa uweza wa Roho. Mama, sikia. Sasa unataka huyu anayefanya kazi hiyo afe au tumuombe naye aokoke aje ajisalimishe?
Baba, nilikuwa nataka kwanza aseme nimemtesa mama yake.
Unataka afanyeje?
Yaani angekuja hapa madhabahuni aseme jamani, mama wale mlivyokuwa mmemuona ni mimi. Alafu nimwambie sasa okoka tuokoke.
Asipokuja
Tusimuue mpaka akiri, maana akifa hatajua.
tumrushie yote uliokuwa na tesa. Yaani tumrushie magonjwa, yaani yote uliokuwa nayo.
Ndio.
Sukari, UTI na akifunga kitu.
Ndio. Ndio yote.
Yaani mateso uliokuwa unapitia, yaani ninachotaka hivi, kama mashetani waliingiza pressure kwako, kabla hatujawaua kwanza, tuwaingize kwanza hiyo pressure. Waone jinsi ilivyo mbaya kukaa na pressure. Kama walikutesa na madeni, tuwaingize kwanza nao roho ya madeni, then wateseke waone jinsi ilivyo chungu kukaa na madeni. Kama waliingiza nyoka tumboni, tuingize nyoka kwenye matumbo yao, waone jinsi ilivyo chungu kukaa. Mtu mmoja aseme leo wapokee, sema wapokee, sema wapokee. Wewe, kuna kitu nilikuwa nasema. Nilikuwa nimesema hii madhabahu ina nini? Nikamwambia Mungu, Mungu unaniita kabisa. Siku moja nakumbuka nilikuwa na mke wangu, ndio nimelala, nimetoka kazini nimelala saa 7. Alafu nimelala naota. Alafu ameniletea, nimeshika, nilikuwa nawaza kwenda Mwanza kufanya biashara. Kuna watu wanafanya biashara ya mnada, kwa hiyo nilipanga nimtoe huyu mama, nimpeleke Kisongo, nimfungulie kiduka. Alafu nikimfungulia nimwache. Niende biashara ya minada ya kutembea mikoani. Sawa? Ndio nilipanga. Nimwambia huyu hapa. Alafu mchana nikapanga, niko na mtu nimempigia simu niende Mwanza. Ndio nikafungue biashara sasa, tukafanya biashara niwe mtalii wa kutembea wapi. Usiku mchana naola, alafu nikaletewa nimeshika pesa kama ile kitita cha gari. Mmewahi kuona gari ya Pepsi ya Coca-Cola inayosafirisha nini? Muone yule mtu anayeshika aliyechorwa ameshika pesa hivyo. Hivyo hivyo nikashika zile pesa. Alafu ghafla zile pesa zikakuwa zikawa njiwa, zikapeperuka. Alafu kwenye ndoto nikasikia sauti ikiniambia, hapa ni Mwanza, jiji la Mwanza unataka kufanya. Yaani nimesafirishwa na Mungu, nimeacha mwili niko Mwanza. Alafu akaniambia hapa ni Mwanza unataka kwenda. Nikashangaa nimekuwa kichaa. Akaniambia hivi ndivyo nitakavyokufanya ukikimbia wito wangu. Nikaamka nikamueleza Mungu. Mungu akaniambia sasa ukubali. Nikaenda kwa muhindi kuandika barua. Niambiwa jinga nini? Mimi nakuongezea mshahara unaacha kazi. Juzi tu ndio umeoa. Mungu nikamwambia baadaye nikamwambia naenda kuwa mchungaji. Yaani akaniambia wewe puuzi. Yaani nilikuwa nakuona una akili kumbe huna akili. Hakuna Mungu duniani, Mungu pesa. Wao ndio wanaamini pesa ni Mungu. Nikataka akaniambia tunakuomba resign, andika hii barua kwamba hauko tena kuacha kazi uendelee na kazi. Maana wewe ukiacha kazi ni sawa na watu 20 ndio wameacha kazi. Thamani yako ni watu 20. Kwa tunaomba mpaka uje upate mtu mtrain afike ile level uliyofikia, sio leo. Tunaomba resign, andika hii barua kwamba uko tayari kuacha kazi. Nikitaka kupokea nasikia sauti ikiniambia ukisaini hiyo barua na kuwa hapo. Sasa utasikiliza sauti ya wanadamu wa Mungu na hofu, tetemeko. Nikamwambia nitasikiliza. Nikaenda, sauti ya Mungu haijanikubali mpaka nikaacha. Mungu akaniambia nitakulisha. Maana nitakulaje Bwana? Nitakulisha, nitakuvalisha. Ndio tunaanza utumishi hatujui. Nimeanza utumishi tangu nimeanza utumishi. Yaani tangu mpaka leo sijawahi kupungukia. Na nyinyi hapa mnajua hakuna sadaka wengi hapa mseme sadaka, lakini Mungu ananilisha na kula na kunywa na vaa mpaka nabeba wazazi wangu. Sina mtu kanisani niliwahi kumtegemea nikamlilia shida, lakini Mungu aliyeniambia atanilisha mpaka leo ananilisha. Sijawahi kupungukiwa. Okay, nimalize kitu ambacho nimeona nikamnyanyua mama. Nikamwambia Mungu hivi, kama Mungu basi umeniita, tuingie ubia na wewe. Umeniita eh? Sitaki kanisa ambalo unaenda kuwa mchungaji, kijana amemaliza form 4 au chuo, pa kaburini. Moja hilo. Sitaki mshirika ambaye ni mama anatakiwa kulea watoto ndiye ameshamiri na mume wake, pa aingie kaburini.
Sitaki niwe mchungaji ambaye kila mwezi nafaa joho kusema Bwana yuko hapa, Bwana ame. Mungu tuingie ubia. Sitaki kuzikazika watoto. Nizike mtu ambaye ni wewe ndio umeamua mwenyewe. Wakija waliopangiwa kifo na kuzimu, kifo waache hapo, waondoke ukiwa salama. Ndio agano la hii madhabahu. Mwanangu siku ile alinifurahisha akasema, kwa hiyo sasa hivi uko salama.
Baba, niko salama Na kingine cha kushangaza, kabla nimetangaza ubatizo hapo, maadui waliamka sana.
Njoo. Kabisa. Wanakupinga?
Kila kona tu, shoga mbona unaenda kubatizwa?
Shoga.
Naambia sasa.
Njoo hapa.
Nikaambia sawa, nimeamua. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu, naenda kubatizwa. Sitaki ushauri wa mtu yeyote. Na siku tulivyoenda kubatizwa hapa, ulisema kwamba utanyamazisha kila falme zote zitakazoinuka.
Mimi nimesema hivyo.
Ndio, baba, sijasikia tena mtu amesema Ana amebatizwa.
Kimya!
Mpaka na leo.
Mpaka na leo.
Mpaka na leo.
Na kutamkia watakufuata, maana vitu vyao vitadondoka vyote. Natamka waliokupiga vita watakufuata, maana vitu vyao vita. Mungu akubariki. Njoo. Huyu mwanangu alinikamata ile na akasema hivi hivi.